Wewe ukakuja ukasema your main character is kukua chizi wa Kape na kuvaa ukuwe na haga kubwa.
Nikuwe na haga kubwa.
Mbona ukaweka haga kubwa ama juu una haga?
Ai! Wakaambia, mtoto wako anafanya kazi mzuri, we anaweza enda mbali nini, ndio ile at least ikakuwa na ile positive attitude. Patana na Mozilla, at least you can do something.
Aha. Alrighty.
Yeah.
Aha.
Mozilla, hiyo collaboration itakuwa smart.
Aha. Aha. Okay.
Ile design anafukuza watu, watu wanashtuka.
Oho.
Mimi naona yake itakuwa smart.
Omsila.
Audio Jungle.
Hadi. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Jamesh TV show and I'm your host Jamesh Otieno. Yes, here's another reason to stay tuned on my YouTube channel. And if you have not done so, kindly make sure that you subscribe. You click that subscription button, una like, una comment, una share. Sawa sawa. Yes, and of course, sitachoka kuambia that this place that you are coming to is a Koa Boutique Hotel. If you want to conduct your event, if you want accommodation for rooms, and their price is very cheap, alrighty? Yes, you can book this session. The number is down there on the screen. Yes, make sure that umekuja hapo hivyo umesema Jamesh amenituma na unaweza pata services zao. More so this festive season, unaweza conduct hata your bash, unaweza leta hata one of your, unaweza leta hata family yako, you come and enjoy this place. Alrighty? Yes, and also if you want to advertise with us, with Jamesh TV, pia contact us. The number is down there on the screen. Alrighty. On this episode, if you are a women comedian, if I can tell, kuna wale wanawake ambao wanaigiza sana Kenya for the likes of Dem wa Facebook, but recently there's someone mwenye ameibukia sana ambaye anasumbua sana pale kwenye TikTok. Akona haga kama ya, is it ya Ruth Odinga ama nani? Yes, ya Ruth Odinga.
Yeah, Ruto Odinga.
Ya, si ndio?
Yeah.
She's called Chizi wa Kape. Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Uko fiti?
Yeah, niko fit.
Karibu Jamesh TV.
Thank you. Yeah.
Yeah, mbona Chizi wa Kape?
Napenda tu kujiita Chizi wa Kape juu vitu huwa nafanya, hakuna mtu anaweza fanya kitu kaa hiyo.
Ehe. Aha. Aha, aha.
Yeah.
Hakuna kitu yenye mtu anaweza fanya kama hiyo.
Watu ni waoga huku nje. Hey, we, mimi naweza fanya we, yani mtu hata kuvaa hivyo peke yake inakuwa ngumu.
Aha.
Yeah.
Yes, so umesema Chizi wa Kape.
Ni hivyo.
Is that your real name?
No.
What's your real name?
My real name ni Rebecca Chebet.
Rebecca Chebet.
Yeah, hiyo ni ya ID.
Aha.
Mtandao ni Becky Clarice, Facebook.
Aha. Aha.
Alafu hiyo ingine ni Chizi wa Kape.
Mbona ujiite Chizi wa Kape?
Chizi wa Kape juu nimekaa Kape, nimeona hakuna mtu anafanya vitu kama hizo, ma content creating. Wengi ni madancers. Alafu hii mambo ya funny funny things hakuna mwenye anafanya. So mimi nikakuja na ile idea yangu ya si acha mimi nifanye hii kitu nione itakuwa aje. Yeah.
Ulipata influence, who is your role model in the industry? Kuna mtu alikuinfluence ndio ukasema, like mi acha nianze nifanye hii kitu, ama ni wewe mwenyewe tu ilikuja?
Exactly, lazima nikuwe na role model.
Yeah, who is your role model?
A guy from Nigeria. Mbali sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Emeka Leonard.
Emeka Leonard.
Yeah, huwa anaweka hizo vitu.
Aha. Okay.
Yeah.
So wewe ukakuja ukasema your main character is kukua chizi wa Kape na kuvaa ukuwe na haga kubwa.
Nikuwe na haga kubwa.
Mbona ukaweka haga kubwa ama juu una haga?
Ai! Haga niko nayo.
Tuwapigie 360.
Ai!
Tulia. So ukasema haga kubwa hivyo hivyo na ukaanza hivyo hivyo.
Unajua kitu ile ina attract watu ni huko nyuma. Ukiwa na mbele na ukiwa na nyuma ita attract obvious.
Lakini sasa si ni kubwa sana.
Hiyo kubwa ndio ina attract, ndio watakuangalia, kila mtu anakodoa macho.
Wanaume wengi ama wasichana wote wana attract.
Wote. Watu watoto.
Hata watoto.
Juu wanashindwa hii ni kitu gani?
Wazazi walichukuliaje?
At first nilifanya secretly, my parents hawakuwa wanajua kenye nafanya.
Aha.
Mpaka vile alikuja kuambiwa na outsiders ama watu wa familia wengine wenye waliniona, wakaambia, mtoto wako anafanya kazi mzuri, we, anaweza enda mbali nini. Ndio ile at least ikakuwa na ile positive attitude towards the parents. Wakakuwa na ile interest ya kuangalia video zangu.
Aha.
Yeah.
Some of your friend wali recognize like huyu sasa ni Chizi wa Kape ama hawajui?
Wenye wananijua, they know me as hiyo Becky.
Lakini sasa wenye hawanijui ni mimi, watajua tu, ah, ni Chizi wa Kape, eh, huyu ni content creator mpya amekuja, we ana trend vibaya, hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, wanajua tu, ah, ni Chizi wa Kape tu hivyo.
Oh, Chizi wa Kape hivyo.
Yeah.
Ehe. So umesema wazazi wali accept hivyo, ukaendelea hivyo hivyo, ukaendelea hivyo hivyo. So far saa hii, is there any things that you think that you could have done it better? Ni kitu ambacho ungekifanya vizuri last. Is there anything that you regret kwa saa hii vile umeanza hivi content creation?
Kitu ya kuregret hakuna.
Hakuna kitu ya kuregret.
As long as nilianza na ilikuwa my passion.
Aha. Aha. Aha.
Mi by the way napenda kukua explode. Napenda na, yani na feel nani ile natamani kukua celeb, umeona?
Mhm.
Hiyo ni kitu mi natamani kama mimi.
Mhm. Mhm.
Yes.
In Kenya, who is you think that is doing well in the comedy industry? Tuseme tu general, not a female or a male. Both of them. Who do you think that he comedy?
Kwa comedy ama kila mahali? Kwa comedy naona Cool Kid.
Cool Kid.
Yeah.
Cool Kid, yeah. Eh. Ni nani ambayo at least sahii unaweza fanya na yeye collabo? And how is your collabo will look like? Like collabo yako itakuwaje? Na ni nani yule ambayo you admire at least nikipatana na huyu comedian, nikipatana na huyu mtu fulani naweza fanya na yeye kitu kubwa.
Nikipatana na Mozilla, at least you can do something.
Aha. Alrighty.
Yeah.
Aha.
Mozilla, hiyo collaboration itakuwa smart.
Aha. Aha. Okay.
Ile design anafukuza watu, watu wanashtuka.
Oho.
Mi naona yake itakuwa smart.
Oh, Msila.
Eh, Musila.
Oh, Msila, Elvis Msila.
Elvis Musila, yeah.
Oh, wow, I know him. In fact hata atakuwa hapo hivyo kwa nini?
Yeah.
Nitamtaga hapo hivyo alafu ataona nini. So umesema Msila mnaweza fanya na yeye.
Ah, tunaweza fanya.
Lakini sasa ule anakimbiza watu alafu una entertain.
Huyo ndo mimi nataka. Huyo ndo mimi nataka.
Oh, huyo ndio unataka.
Eh, huyo ndo mimi nataka.
Aha. Aha, challenges gani umepitia sasa?
Challenges ni nyingi.
Aha. Ya kwanza.
Challenges ni nyingi.
Aha.
Ma challenges ni nyingi sana juu, lakini acha niseme majority.
Aha. Aha.
Kama kwa mfano mimi sina kamera.
Aha. Aha.
Alafu sina ile mtu mwenye ama director, mtu anaweza ni direct aniambie leo twende hivi, leo unafaa mimi yani ni mimi najitegemea.
Okay. Self
Yeah, na sasa unajua ukijitegemea nayo leo tena utakufa moyo useme, ah, mvua imenyesha siendi.
mhm. Okay.
Ah, kesho kutwa tena unasema, ah, nimechoka siendi.
Mhm. I understand.
Nataka ile mtu ananimotivate.
Mhm.
Ananiambia we leo tunaenda na unatoka tunaenda.
Mhm.
Yaani hiyo nitakuwa na ile frequent moving, umeona?
Mhm.
Eh, than ile nitakuwa nakaa saa zingine nimeboeka, niko kwa wifi imenidanganya, nimeingia TikTok, something like that.
Frequent moving. Mhm. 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 So hizo content zako unafanyia Kape peke yake ama you move all around?
Nikianza nimeanzia Kape.
Ehe.
Sasa nataka nianze kumove.
Ehe.
Yeah.
Hizo dresses zako, hiyo dress ulitoa wapi? Na mbona tukachagua hiyo dress?
Hiyo dress by then nilitoa kwa soko na nilinunua 50 bob.
Ehe. 50 bob.
50 bob.
50 shillings.
Hiyo dress.
Aha.
Hiyo dress nilinunua 50 bob.
Mhm.
Niliipenda tu vile ilikuwa inakaa na nilivaa only once.
Once.
Na ikakaa kwa bag.
Aha.
Madhe akaniambia peana hii nguo sijui ndio uvae, nikamwambia sipeani. Nguo ni yangu. Acha ikae tu hapo itapata kazi.
Mhm.
Ndio hiyo ikakuja imepata kazi.
On a normal day, Chizi wa Kape anafanya nini? Kwa mfano, how does your day look like? Your normal day ina look aje? As in ukiamka nini nini?
Kitu huwa nafanya ama mi huwa nikiamka asubuhi najua kama ni Monday, hiyo ni kwenda kazi obvious.
Exactly. Mhm.
Mi nilisomea secretarial course.
Aha.
Yeah.
Secretary course.
Eh, mi ni secretary.
Aha. No.
I can type within seconds.
Vibaya sana.
Haraka.
Yeah.
Eh.
Does your family, wewe ni umesema ni last born.
Mi ndo last born nyumbani. Eh.
How do wana respond aje wakiona hizo video alafu ukiwa kwa nyumba, how does they, kuna vile wanakukejeli kejeli hivyo hivyo?
Hakuna kwanza hata wananikejeli aje juu babangu hajaiona nikivaa hivyo.
Aha.
Babangu anaonanga tu kwa simu. Hajai niona live hivi.
Aha. Aha. Sisi, aha.
Mathe ndo huwa ananionanga live. Eh, mpaka nashangaa na huyu sasa.
Aha.
Aki akili iko inaenda.
Aha.
Huyu mtoto wangu kichwa imeenda.
Lakini ana support, si ndio?
Ana support, yeah.
Aha. How do you respond to the comments? Most of the negative comments.
Hainifanyii chochote juu.
Aha. Ushai receive any negative comment?
Yeah, of course. Na receive mostly,
Aha. Aha.
lakini nili receive sijui karibu tatu tu, si mingi.
Majority ni? Mhm. Tatu peke yake. Moja.
Yeah, lakini ingine ilini hurt.
Aha.
Nika feel as huyu ananiambia aje. Ai.
Aha.
Nika feel as in anataka aje huyu msichana.
Aha.
Ah, lakini kitu ikaniambia usisikie ya mtu.
Aha.
Follow the majority ones wenye wanakumotivate, wenye wanaku appreciate.
That exactly. That's true.
Yeah.
That's true. Yeah.
Kuna question ambayo one of my fan alikuwa anauliza like Chizi wa Kape akifanyanga hivyo, how does the boyfriend look like? As in boyfriend yake anakuchukulia aje sasa?
Oh my God, aki sina boyfriend.
Aha.
Sina boyfriend.
Umesikia? Do you wish to have one?
Mm-mm.
Why?
I'm not interested.
Aha.
Mm.
How can you define love?
We, love. Unajua love ni nini?
Ehe, love ni nini? Waambie.
This is a confusion element. Aki na kuconfuse walai. Kwanza kwa mimi mwenye nimeanza na hii ma content zangu.
Aha.
Alafu patane na boyfriend. Mtu aanze kuja kuambia, "He, mimi sitaki kufanya hizo vitu. Mimi nataka ukuwe na time yangu." Oh,
What if you find a supportive now boyfriend? Aseme sasa mimi nataka hivi uchizi yako.
Sidhani kama nitapata. Sidhani kama nitapata.
Aha. You want to remain single.
Acha nikae hivi. It's better.
Wow.
Heri kukuwa single.
Heri kuwa single.
Sitaki kusumbuliwa.
Yeah. Of course me I'm hosting here Chizi wa Kape na mnasikia vile anarusha maneno. And before that, kama hujaingia pale kwenye account yake, watu wanakupataje?
TikTok Chizi wa Kape.
Eh?
Sasa nimefungua YouTube yangu.
Ehe.
Najisikia. Naitwa Chizi wa Kape huko YouTube.
Ehe.
Kila mahali ni Chizi wa Kape.
Kila mahali Chizi wa Kape. Waenda hapo wa subscribe, wa like, wa comment.
Wa like, comment, share.
Eh.
Yaani itembee tu.
Ehe.
Yeah.
So nilikuwa nikuulize, what's that thing yenye ukienda set lazima ukuwe nayo? Ukienda kurecord your video, kitu gani ambacho huwezi kiacha?
Dress yangu siwezi wacha.
Huwezi dress code?
Viatu siwezi wacha.
Aha.
Wig yangu pia nakuanga nayo.
Aha.
Miwani naye siwezi wacha.
Aha.
Hizo vitu zote siwezi wacha.
Haya, tuanzie sasa kwa tulikuwa tume dress miwani nayo ulitoa wapi?
Nilinunua.
Ununua pia.
Eh.
Wig.
Hiyo wig sasa ni ya shosh.
Aha.
Hiyo ako.
Shush bado yako. Ulimnyang'anya?
Ah, nilimwambia sasa inakaa ikifanya nini kwa sababu.
Aha.
Niona sasa nikisema ninunue wig nyingine, ai kununua wig 2500.
Mhm.
Hii inanicost.
Mhm.
Nikaona hakuna haja na kuna wig shosha anavaanga hapa hivi anakaa mchawi. Ah, nikamwambia fanya aje, nipe hiyo wig.
Aha. Aha.
Nikaenda nikaiosha nikaipaka marashi.
Mhm. Ukaipaka marashi hiyo ukaiva.
Nikaivaa. Ukichana tu hivi kupaka mafuta, ah, unang'ara.
Mhm. Aha.
Eh.
Aha. Okay. So far tumeona kumekuwa na the nini comedians ladies sana Kenya na sio wengi and sijui wewe utakuja na njia gani, strategies gani to make sure that you stay unakuwa yani una trend, as in you stay consistent. What strategy exactly that you will make you to survive on the industry? Manake what I know is that consistency in a matter. So how do you make sure that you stay consistent to the thing?
The thing. Kama unapenda kufanya kitu, itakupea ile roho ya kutoka haraka.
Uh-huh. Very good.
Lakini kama haupendi, obviously utatoka.
Mm-hmm. Uh-huh.
Alafu kama umemix hiyo mambo ya TikTok, mambo ya boyfriend, mambo ya kazi, inakuwa ngumu.
Uh-huh.
Kwa mtu amejipanga, anaweza focus na kazi or through the weekend aende afanye mambo yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo anaweza shoot kwa hiyo wiki yote amekaa chini, anaweza shoot ya weekend yote.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wiki anaweza shoot Monday ile ya weekend moja. Juu ametoa videos nyingi, si video moja ndio ametoa.
Ah.
Yeah.
Sasa tuseme wewe sasa, how many videos do you upload per day?
Baadaye nyingi.
Mingi kwa siku moja?
Nyingi, lakini sasa niende naenda tena niende nikae chini, nianze kurefresh, nianze kuziedit, yeah, mpaka ikuje kwa ile standard yenye mimi nataka.
Aha. Mhm. Mhm. Oh, it's not unataka.
Ndio nianze kuzipost.
Aha.
Yeah.
Who do you think that he alikuwa the best comedian and he is still doing well in the industry?
Comedian,
Ambaye he is very relevant. Amekuwa very relevant for a long period of time. There are so many. Wako wengi sana.
mimi napenda demu wa Facebook, kuna Shitiani, watu nawafuatilianga sana sana.
Aha. Aha. Mhm.
Na kuna huyu The Cool Kid.
The cool kid.
Huyu msichana nampenda. Nampenda tu bure.
Aha. Aha. The cool kid.
Yeah.
Quick question, quick fire. I'm tall when I'm young, then I'm short when I'm old. Who am I?
You are tall when you are young. You are young.
Yeah. Mm-hmm.
Then you are short when you grow up.
Eh,
What is this? Ni mti.
mti. I'm tall when I'm young, then I'm short when I'm old.
Oh. Ndio kweli. Hapo umenipiga 10 bila.
Aha. Two women. The first one is a old woman, 68 years old, and the second one is 20 years old. They were passing by the restaurant, and suddenly they saw someone, and wote kwa pamoja wakamuita like father. Anaweza kuwa nani?
Eh.
Hapo kwa 62, hapo maths ilituchapa chenga. Maths ukiwa shule ilikuwa inatutatiza vibaya.
Wewe unafanya nini secretariat? You should have known. Actually, he's a priest. Si unajua priest? Eh. Priest is someone huyo mwenye si wanaitwanga father.
Mafadha sana.
Yeah. Yeah, so nilikuwa nikuuliza again. There's this thing called nini? Kuna hii kitu ambayo imetrend sana on all over the social media. Like apology. Kwa mfano wewe, is there any time that you ever apologize for someone who you love?
Yeah, I apologize to my mom. Sio ndo mimi nampenda.
No, nimesema ule mtu unapenda.
My mom.
Not mama actually, boyfriend.
Ah, no.
Mambo ni live hapa hivi. So you apologize to your mom.
My mom.
Ni imeisha hivyo.
Ni hivyo.
Mtu akuja na bidii ngapi ama pesa ngapi, dawari ya shilingi ngapi ndio unaweza kubali?
Astaki.
Ah, sasa hii hutaki.
Astaki. I'm serious.
Wewe uli heartbreakiwa. Si ndio? Alrighty.
Uh-huh.
What's your best food?
My best food. Mimi nachafuanga meza tu. Mambo ya best food sina. Mimi nakula kila kitu.
Kuna tu ile chakula unapenda.
Hakuna.
Ah.
Mimi nachafua yote.
Kila kitu unakula.
Leta. Napita nayo.
The country that you wish you could have been born.
Kenya tu.
Kenya. Si nchi ingine.
Ai, huko watu wanateseka. Nini mbaya tung'ang'ane nini?
Aha.
Tuko Kenya hapa.
Aha. Best musician?
Best musician wa nje ama ndani ya nchi?
Tuanze na ndani. Kenya.
Bien.
Aha.
Nampenda Bien, ngoma zake.
Outside the country?
Outside the country, Rayvanny.
Rayvanny. Aha.
Ama Mario.
Traveling or swimming? What do you prefer?
Kusema kweli sijui kuswim.
Kwani huko hakuna river?
Ai, we, niliwahi swim, nilinyongwa na maji. That's why sijawahi fikiria mpaka leo.
So far sahii umeitwa show to perform. Perform na show, labda kuna ka event kanafanyika mahali. The least amount you could charge?
List.
Least amount you could charge. The lowest.
Sahi mambo ya pesa haijaikuwa kwa kichwa.
Okay.
Yeah.
Bado haijakuja.
Haijaingia kwa kichwa.
Aha. Is there any advice that you want to pass across? Kuna yule mtu pia anakuonanga Chizi wa Kape, mimi nasema a lady, nasema like me, I want to be like Chizi wa Kape, wananifurahisha.
Wallahi wako wengi sana. Wananiambia aki natamani iko nguo iko kuja tufanye.
Aha.
Bora uko na ile courage.
Aha. Ukipata mtu anafanya the same thing that you're doing, what will you do?
Tutaendelea.
Mtaendelea.
Kwani ni yangu peke yangu?
Yeah. The best advice you have ever received from someone.
Best advice.
Yeah.
Believe in yourself.
Believe in yourself.
Yeah.
Aha.
Hiyo ndio kitu ni the best. Yaani you believe in yourself.
Aha.
Wewe ni nani?
Aha. Aha.
Na unajiamini.
Aha.
Yeah.
Can you describe yourself in 3 words?
I'm beautiful, I'm talkative and I'm happy.
Aha. All right. Kuna kitu tukimalizia malizia show. Is there anything that you want to put across? Yenye tumeforget or something that you want to tell someone?
Mimi nitasema mtu mwenye ananiona, the advice I was given, believe in yourself.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kama unaona unataka kufanya kitu, start where you are.
Ehe.
Usingoje ati kesho tukutane na Diamond ndio nianze kuimba na yeye, ati kesho nikutane na Chizi wa Kape ndio tuanze kufanya. Just do what you feel like doing na mambo yako yote itajipa.
Ehe. Aha.
Yeah.
Na mambo yako yote yatajipa.
Itajipa, yeah, ni hivyo tu.
Aha.
You start with a step. Kesho kutwa another step.
Aha.
Umesonga 10 steps ahead. Au kwa penye ulikuwa umebaki.
That's true.
Yeah.
Yeah. What lesson can you learn from a leader like Raila Amolo Odinga who mwenye alikufa tu juzi?
I was a father of many na alikuwa na kupendwa na watu wengi, ile love inakuja tu.
Aha.
Hakuna vile mtu anasema hata akufe tu juu hata tulikuwa tunampenda, umeona, something like that. Lakini yeye alikuwa anajua kuleta mind of the Gen Z pamoja.
Aha.
Juu wa Gen Z walikuwa wamekuwa overloaded na mambo mengi, umeona.
Aha. Aha.
So Raila Odinga, he was a good dad to us, to the nation and to the country too.
Aha. Eh. Aha.
Hata nje ya and even to the world, juu alifanya kitu mzuri sana.
Aha. Aha.
Hata vile alituacha ilikuwa mshangao mpaka saa hii hatuamini ameenda.
Nobody is anaamini, is believing like, ah, Raila alienda ni hivyo.
Nobody is believing.
Like something like that.
Yeah, I think the history, hawa wanafunzi wenye wanakuja ama watoto wetu, they will have to write history imeongezeka tena.
Na imeongezeka.
Yeah, because they need to write again. Wataongeza tena hiyo part ya Raila hapo hivyo.
Hata I believe angekuwa saa hii, angekuwa Tanzania ana cool the minds of the Gen Zs.
Aha. Aha. By the way.
Juu hao wa Tanzania wameumia for real.
Aha. Aha.
Yeah.
Your comment concerning the issue in Tanzania, alafu the Gen Zs
Ayo Tanzania wameumia bwana. Aki wameumizwa.
wameumia.
Tuliona jana videos wamekufa. Tukasema oh, mpaka Kenya wanasema tuende tuwasaidie.
Aha.
Umeona? Sasa tena itakuwa another, itakuwa ni itakuwa imegongana kabisa.
Another nini, yeah. Okay. Chizi wa Kape ndo huyo. Mtu akupatia sahii ufanye radio because you talk a lot. Unaweza fanya?
Naweza. I can.
Unaweza peperusha? Aha.
Naweza chapa hiyo redio yenu makofi isonge mbali.
Wow. Anaitwa Chizi wa Kape.
Ndio mimi huyu. Hakuna mwingine.
Nikimalizia, umesema watu wanakupata wapi?
TikTok, YouTube na Facebook pia.
Aha. Aha.
Chizi wa Kape.
Aha.
Yeah.
Yeah, make sure that you follow Jamesh TV show and you subscribe, you like, you comment and share. And before that, if you need to advertise with us, pia DM, the number is down there on the screen. We are coming here from Okoa Boutique Hotel, the best hotel in Kitale. Yes. Yeah. You can order anything. Ukitaka chakula na order online, wanakupatia. And also you can trace them on the Google Map. Unaweza enda pale kwa Google pia wa trace. Wako pale pia on Facebook, Okoa Boutique Hotel. Everywhere, Okoa Boutique Hotel. Kuja hapa hivi, anything that you need. Ukitaka virenge, ukitaka that local food like suja, anything. Like this place is a very cool place. Alrighty, you will enjoy it. Make an attempt to come here. See you in the next video.